Karibu tena mtazamaji. Tukielekea mahakamani, kesi inayomkabili mshukiwa wa ugaidi Samuel Wanjala Wabwire au kwa jina jingine Salim Mahmud imeendelea kusikilizwa hii leo katika mahakama ya Mombasa mbele ya hakimu mkuu Diana Mochache. Mwanahabari wetu Brandy Mwandola ametuandalia taarifa hiyo na nyingine kutoka mahakamani.
Hadi kufikia sasa mashahidi 16 wametoa ushahidi wao dhidi ya mshukiwa mmoja wa ugaidi anayefahamika kama Samuel Wanjala Wabwire. Wabwire anashtakiwa kwa kuwasajili vijana wadogo katika kundi haramu la Al-Shabaab. Akitoa ushahidi wake kuhusiana na kesi hii, afisa wa upelelezi kutoka eneo la Mariakani, Koplo Ali Adan, ameeleza jinsi alivyofahamishwa na umma kuwa mshukiwa alikuwa akiwasajili vijana kutoka shule ya msingi ya Gotani kuwa wafuasi wa Al-Shabaab, huku akionyesha mashati yaliyokuwa na maandishi yasemayo Radical Boys. Gideon Wambua ambaye ni afisa kutoka kitengo maalum cha kupambana na ugaidi pia ameelezea mahakama kuwa aliyaona mashati 6 yaliyokuwa na maandishi hayo na kuyapeleka katika kituo cha upelelezi mjini Nairobi ambapo yalifanyiwa uchunguzi. Mashahidi wengine walikuwa afisa mkuu wa usalama kutoka chuo kikuu cha Maseno na kiongozi wa wanafunzi kutoka chuo hicho ambao walithibitisha mahakama kuwa mshtakiwa si mwanafunzi katika chuo hicho baada ya kutimuliwa kutoka chuoni humo mwaka 2012 alipomdunga mwanafunzi mwenzake Moses Mwangi na kisu huku akimwacha na majeraha mabaya. Kesi hii itaendelea kusikizwa mnamo tarehe 27 mwezi huu. Na katika mahakama nyingine, washukiwa watatu wa wizi wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 na mdhamini kila mmoja baada ya kukanusha mashtaka mbele ya hakimu mkuu Henry Rotich. Kelengesi Cyprian Jacob Itumbo Mokaya na Riziki Abdalla Saidi wamekanusha mashtaka kuwa mnamo tarehe 12 mwezi huu katika eneo la Kizingo iliyoko hapa mjini Mombasa walivunja na kuingia nyumbani mwake Mohamed Riaz na kuiba vitu vyenye dhamana ya shilingi 94,000. Kesi hii itarudi tena mahakamani tarehe 30 mwezi Novemba mwaka huu. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka katika mahakama ya Mombasa, naitwa Brandy Mwandola.